Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Habari za asubuhi, habari za asubuhi wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki ambacho tunaangalia kipindi kinachojiri michezo mingi iliyotokea jana pamoja na inayoendelea pamoja na usajili unaoendelea kwa lugha fasaha ya kimchezo. Tunaweza sema kwa hapa Tanzania, Simba na Yanga utani wao bado unaendelea kwa usajili. Katika siku ya leo tupo katika Vumbua TV studio zetu, ambaye kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari ya leo imekuja hivi kwamba mechi jana zimechezwa mechi nyingi sana huku Ulaya. Ni kwamba mechi kati ya Manchester United na Watford. Manchester United ilikuwa ugenini baada ya kuambulia kipigo cha 2-2 kavu, ambako wachezaji wa Manchester walifanya juhudi ya kurudisha magoli, walishindwa kurudisha. Kwa pamoja, ina maana mpira ukaisha, Manchester United walilala 2-2. Watford wale sasa hivi wana pointi 12 wakiwa nafasi ya 20, yani wa mwisho kabisa, lakini jana walibadilika kabisa. Mechi ya juzi ilikuwa ni kati ya Man City na Leicester, ambako Man City walikuwa nyumbani wakiipiga Leicester City ambayo wameipiga kwa magoli 3-1. Mpira ulikuwa ni mkali na kila timu ilicheza mpira, lakini spidi kali ya Man City iliwazidi ya Leicester City. Katika mechi hizo ndizo tulizo ziona kwa Ulaya huko zilikuwa ni gumzo, lakini vile vile usisahau Mourinho mwenye mdomo mwingi, kocha special one ambaye anajiita yeye ni special one. Mourinho ameweza kucheza na mwanafunzi wake ambaye anaitwa Lampard. Lampard alikuwa ugenini kwa Mourinho ambako walikuwa katika uwanja wa London pale uwanja wa Tottenham, uwanja mpya wenye gundu, umeanza kwa gundu na kupigwa pigwa sana nyumbani mpaka Pochettino akafukuzwa katika uwanja ule. Lakini mpira ulikuwa umeanza saa moja na kamili ya usiku saa za Afrika Mashariki huku, au tuseme masaa ya Tanzania huku. Lakini vile vile mpira ulikuwa ni mgumu, lakini Chelsea wakitawala mpira kwa sababu Chelsea walicheza mfumo wa 3-4-3 3-4-3, yani watatu nyuma, wanne katikati, watatu mbele. Mpira ulikuwa ni mgumu. Chelsea wamecheza mpira kwa akili sana. Chelsea wamecheza mpira kwa akili sana ambao ulikuwa ni wa spidi kali afu wa haraka haraka, yani pasi nyingi sana, ambako Chelsea wameweza kuichakaza game timu ya Mourinho mpaka walianza kucheza rafu mpaka akapata kadi nyekundu mwishoni, Soni akipata kadi nyekundu. Mpira ulikuwa ni hivyo, lakini Chelsea wameshinda 2-2 wakiwa ugenini. Lampard amepiga mwalimu wake. Okay, habari tuliyojia sasa hivi hapa ni kuangalia usajili. Dirisha dogo linaendelea kulindima baada ya Simba jana kushinda 6-0 wa kuwarudishia kisasi wale Yanga Sport Club. Yanga akiwa kimya juzi wakawa wanaongea walivyoshinda 4-0. Uongo mbaya jana wameonekana Simba amecheza mpira kandanda safi ambayo imewafanya mashabiki wa Simba wafurahi na kuwa kimya na kocha wa Simba kupokelewa vizuri katika game hilo. Maana Simba wanakuwa na mkosi sana katika kombe la FA Cup, wanatolewa mwanzoni. Okay, magoli hayo yakifungwa na Chama, yakifungwa na Kanda, yakifungwa na mchezaji Ajibu, akifungwa na Kagere, yakifungwa na mchezaji mwingine huyu anajiita, huyu mchezaji huyu anajiita mchezaji anayevaa namba 25 aliyetoka Kenya, huyo mchezaji anaitwa Kaata, na mpira ukawa ni mzuri na kila mchezaji alicheza vizuri, lakini vile vile na golikipa kiwepo kwa Kolanya, mpira ulikuwa mzuri. Lakini hapa tunaelekea kwa Makusu. Makusu Yanga baada ya GSM kujitokeza, Yanga wanataka kusajili wachezaji wa maana sana. Mchezaji Mark Makusu kutoka AS Vita, kiburi cha Yanga baada ya kupata pesa za GSM wameamua kumsajili Mark Makusu kwa ajili ya kumleta katika timu yao ili waweze kupambana vizuri na Simba. Ukianza kuangalia Yanga wanamtegemea forward wao ambaye anaitwa huyu hapo Molinga. Molinga ni mzito sana, wataka muongeze Makusu ili Yanga na Simba waweze kuwa na forward line ambao wana uwezo. Katika habari hizo hapo tunaweza kusema kweli Makusu ni nafasi nzuri kwa Yanga ili waweze kumchukua, maana kama Patrick Aussems na Haruna Niyonzima wamemchukua, Makusu hawezi kumshindwa sababu ni hela tu. GSM wanatakiwa waonyeshe kumsajili kweli kama wanahitaji Yanga. GSM wamejitokeza kuwasainisha wachezaji wengi katika Yanga Sport Club ili waweze kuwasaidia Yanga na kuchukua hisa kwa Yanga. Ndivyo ilivyotokea.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.